Honorable Senators,
Katika kikao cha Jumatano, Spika wa Seneti Amason Kingi aliomba maseneta kuwasilisha hoja ya kumea Waziri wa Hazina John Mbadi kwa kukataa wito wa Seneti. Pia aliwahimiza kuchukua hatua kali dhidi ya Mbadi na mawaziri wengine ambao mara kwa mara hawaheshimu Seneti kwa kutokuhudhuria vikao bila sababu halali.
I've heard your frustrations, I've heard your disappointments, I've heard your concerns, and honorable senators, indeed, this letter is contemptuous. It does not even indicate the reason why the CS is not present. You have a weapon to handle such kind of CSs.
Kauli yake ilifuata malalamiko kutoka kwa maseneti kadhaa, ikiwemo ni pamoja na Edwin Sifuna wa Nairobi, Boni Khalwale wa Kakamega, Enoch Wambua wa Kitui, Wafula Wakoli wa Bungoma na Fatuma Dullo wa Isiolo.
The minister of the national government at the Treasury is not the minister for any community, leave alone the Luo community. He must serve us equally.
Lakini upumbavu ambao tunaona, Mheshimiwa Spika, na kiburi na fedheha hatutakubali. Na naomba kama jumba la seneta amrishwe kuja hapa, na huko kwetu akija kibwatabwata kitaumana.
Kwa upande wake, Sifuna alieleza kuwa alikuwa ameshangazwa na kitendo cha Mbadi cha kuhudhuria mahojiano kwenye televisheni usiku, lakini akakosa kufika mbele ya Seneti, akikitaja kitendo hicho kama dharau ya hali ya juu kwa bunge.
Honorable Speaker, if there is a problem with a CS, that CS must account to Parliament as an institution, not even to their political parties or this thing monster they are calling broad-based. It doesn't exist in my view. So, Honorable Speaker, yesterday I saw at night, just before the game between Inter Milan and Barcelona began, I saw the CS of Treasury on Citizen TV. He has time to appear before Citizen TV, but he has no time to appear before this House.
Wambua naye alikosoa muda ambao Mbadi alichagua kuomba radhi, akisema kuwa kama mtu aliyewahi kuwa mbunge angetarajiwa kuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu umuhimu wa kuheshimu taasisi ya Seneti.
I am disappointed, and let it be on record that I don't take it lightly that the CS can, at 9 a.m., say that he will not appear before the Senate.
Mbadi hata hivyo si waziri pekee aliyekosa kuhudhuria kikao cha Seneti. Waziri wa Utalii Rebecca Miano pamoja na waziri wa Afya Deborah Barasa walikosa kufika mbele ya Seneti mnamo Novemba tarehe 13 mwaka 2024. Kulingana na kanuni ya kudumu 51D, waziri yeyote wa baraza la mawaziri aliyeshindwa kufika mbele ya Seneti bila kutoa sababu ya msingi anaweza kukabiliwa na hoja ya kumkemea, hatua iliyolenga kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika serikali.
Read Standing Order 51D. It clearly states that if a CS fails to appear for no good reason, then a censure motion can ensue.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.